Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Wiki ilianza vema, tuko katika wiki ya mwisho ya mwezi huu. Twamshukuru Mungu maana yeye ni mwema, na zaidi pia ningependa kushukuru kwa kila mmoja ambaye ametegea, na wanafunzi wetu wanaporejea shuleni wiki hii, twazidi kutamka tu Bwana akapate kuwalinda, na nahisi tu kwamba popote pale ulipo, kwa wale ambao wanasafiri kwenda shuleni na kadhalika, ningependa kemea maajali kwamba watoto wetu wataenda shuleni vema. Wale wanasafiri mbali na karibu, nahisi kutamka tu baraka za Bwana, ulinzi wa Bwana ukapate kwa pamoja nao wanapoenda shuleni. Hawataenda wapatane na maajali, wapatane na mastrike. Wengine wakienda shuleni wakiwa wazima, watoke kule wakiwa sijui maafa ametokea. Tunakemea kila mikosi na mipango ya shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwamba watoto wetu hawataenda kule wajiunge na vikundi vibaya, wapotoke kimatendo, bali Mungu anawalinda. Kuondoka kwao, kuingia kwao kumebarikiwa. Natamka ulinzi wa Bwana kwamba wanapoenda shuleni na kurejea, amani ya Bwana. Walimu wao pia Bwana akawalinde na kuwahifadhi. Wazazi pia natamka Mungu akafungue njia ya kupata karo ya shule na vyote ambavyo wanahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Every evil plan of the enemy tunaikataa sasa hivi, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwamba watoto wetu watalindwa waondokapo, watalindwa warejeapo. Barabara zetu Bwana akapate kuwa pamoja na watoto wetu na walimu na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuendeleze pale ambapo tuliachia hapo jana. Na hapo jana tulianza pale tukisemezana, of course katika andiko hili tukawa naongea kuhusiana na Hana, tukajua kwamba makosa tunayofanya tunapofika mahala ambapo tunaomba, na ndipo basi tukakosa kupata majibu ya maombi yetu. Na niligusia kwa kirefu hapo jana, tukapata kujua kwamba kuna wengi ukata tamaa na kadhalika. Tuliongea mengi kuhusu hayo jana, kwa hivyo kwa ajili ya muda wetu sitarejelea yote, lakini kama ulimiss hapo jana, kile ambacho nakusihi ni kwamba tafuta tu kwenye channel hii ujumbe ambao tuliupload hapo jana, ili basi upate kuendelea pale vizuri. Na nikumbushe kwamba iwapo unatizama na huja subscribe, basi hapo ndio inafanywa na achwa nyuma. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, click your notification bell, alafu kisha click pale itakuwa vema zaidi. Weka comment yako pale na tuzidi pale kwa pamoja. Naam. Kwa hivyo niruhusu tuweze kusoma andiko tunapozidi kwa pamoja, na kabla pia pale, kwa yule ambaye angependa kusemezana nami, labda una swali, hitaji la maombi, ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari ya simu ambayo unatumia ungependa kutumia pale, labda pia ungependa kusupport ministry hii, nambari ya simu ambayo unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Weza tumia nambari hiyo, piga WhatsApp, SMS, itakuwa vema zaidi tuweze kusemezana pale kwa pamoja. 0722 24 39 49. Niruhusu basi tuweze kusoma. Of course tulikuwa naongea kuhusu Hana hapo jana tukasemezana kwamba alipoendelea kuomba of course akanenewa na mtumishi wa Mungu Eli, na sura ya pili, usome sura ya pili mstari wake wa kwanza pale Biblia inasema vipi? Naye Hana akaomba akisema, moyo wangu washangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. That is First Samuel chapter 2 from verse 1. Biblia inasema kwamba naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Mstari wa pili, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Naam, mstari wa tatu, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupima na yeye kwa mizani. Naam. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako, tukushukuru, tuomba kwamba Bwana ukanene nasi, nenda pamoja nasi katika neno hili hii leo, na punguzo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani, ukanene na nafsi zetu, ukanene na hali zetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Amen. Naam, napoangalia pale katika andiko hili tumesoma mstari wa kwanza hadi mstari wake wa tatu, na maandiko yanasema vipi? Naam, Biblia inasema hivi, Biblia inasema kwamba katika mstari wa kwanza hadi wa tatu kwamba Hana amefika mahala ambapo Amepewa majibu ya maombi yake. Ameomba, akamwambia Mungu, Mungu nahitaji mwana, na akazidi kuomba. Na Biblia inasema kwamba akaomba kwa muda mrefu. Haijasemekana kwamba ni kipindi kipi aliomba, lakini aliomba kwa muda mrefu. Na baada ya kupata majibu ya kila ambacho aliweza kuombea, Biblia inasema kwamba Hana, ukisoma sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Hana amerudi kwa Mungu akimsifu, akimwambia Bwana, of course akimpa shukurani. Na shukurani ananena kuhusu ukuu wa Mungu. Na swali ambalo najiuliza ni wangapi wetu baada ya Mungu kututendea huwa tuendelea kuomba? Wangapi wetu baada ya Mungu kutendea huwa kuja kwake kwa shukurani? Mara nyingi katika maisha yetu twafika wakati ambapo Mungu akishatutendea tunasahau. Unajua, kuna mtu mmoja nilisikia akiongea, nafikiri aliongea sarcastically wakati aliambiwa twende nyumbani mwa Bwana kuomba. Alipoambiwa twende kuomba, akafika mahali akasema, wenye wanaenda kuomba si ni wenye wako na mahitaji. Mimi Mungu ashanisaidia, so sihitaji kwenda kuomba tena. Yaani anafika mahali ambapo anasema hahitaji kuomba, hahitaji kwenda nyumbani mwa Bwana kuomba. Kisa na maana anaona kwamba ameshajibiwa kila kitu. Kwa hivyo kwa sababu amejibiwa kila kitu, anaona hahitaji Mungu tena. Mungu atusaidie. Na ole wako ambao unafika mahali unaona ushapata, ushafika, ona huhitaji Mungu. Let me tell you, hata kama ushajibiwa, twamuona anaitwa Daudi. Daudi baada ya kutoka vitani, mara nyingi alikuwa anarudi, na kuna wakati ambapo alikuwa anapigwa vita sana baada ya kutoka vitani. Na especially baada ya kupata ushindi, baada ya Mungu kukupa majibu ya maombi yako, huo ndio wakati afaa uombe zaidi, kwa sababu ushamuumiza adui. Adui anataka kurudisha ile counter attacks. Wengi twakumbana counter attacks kwa sababu wakati tumepata majibu, wakati tumepata kile ambacho tulikuwa twaomba, wakati tumeingia kwa ndoa, ulikuwa unatamani kuingia kwa ndoa, wakati tumepata mtoto, ulikuwa unatamani kupata mtoto, wakati tumepata promotion, ulikuwa unatamani kupata promotion, wakati tumepata fedha, ulikuwa unatamani kupata fedha, wakati umepita mtihani, wakati ambapo ulikuwa unaona kwamba nilikuwa nahitaji na lia Mungu anisaidie kwamba nipate kupita mtihani, wakati umepata kile ambacho ulikuwa unakihitaji sana, umefungua kanisa limekuwa liko sawa, wakati ambapo basi umepata majibu ya kile ambacho ulihitaji, hapo ndio wengi tuna relax, tunasema roho yangu tulia. Kuna mmoja kwenye Biblia alifika mahali akasema, roho yangu tulia, gala limejaa, vitu vyote viko sawa, kwa hivyo nahitaji kutulia, nifurahie, nikule mali. Hapo ndipo aliambiwa, mjinga wewe, maana nafsi yako inahitajika na Mungu. Maana alifika mahali ya anaona kwamba ashapata, anaona kwamba ashafika, na hapo ndipo aliambiwa kwamba mjinga wewe. Mungu akusaidie wakati ambapo umepata majibu, wakati ambapo mambo yamekuwa sawa, wakati ambapo umepata suluhisho la kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Ulikuwa unataka labda biashara, umepata biashara kubwa, umeajiri watu kazi, uko pale. Hapo ndipo kuna tatizo. Kwa nini? Kwa sababu unapotulia sana hivyo, hapo ndipo adui huja anachapa counter attack. Mara nyingi kwa mpira, wale ambao tumekuwa tukitizama na bado chance zinaendelea, mara nyingi tunatazama mpira tunafurahia, lakini utapata kwamba kuna timu nyingi ambazo fika mahali zinapigwa bao, zinafungwa bao baada ya kwenda kuattack. Nakumbuka kuna wakati Kenya tulikuwa tunacheza Harambee Stars ikicheza, na dakika za mwisho mwisho kuna bao ngaje walicancel, ilikuwa na issue tukicheza na timu fulani, tulikuwa tunacheza wachezaji 10, mmoja amepewa red card na tume maintain, tumeshikilia, ilikuwa ni draw na hatujafungwa bao. Kwa hivyo tukafika mahali tukaona hata tukiwa 10 tuko sawa. Tukaenda tukapata opportunity, juu wale wenzetu walikuwa wamekuja sana, wamekuja sana. So juu wakakuja sana wakasahau kwao, tukawachapa counter moja, nusura tufunge bao. Na la ajabu ni tulipoenda tukachapa counter nusu tufunge bao, nao pia wakatuchapa counter, kwa sababu nasi tulikuwa tumetoka, tumesahau kwamba tulikuwa wachache uwanjani, wakakuja karibu pia watufunge. Walifunga bao fulani, lakini ikasemekana kwamba ilikuwa offside, I think. Yes. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kuambia ni kwamba wakati umeenda umempiga bao shetani, wakati umeenda umepata ushindi fulani, una sababu ya kufurahi, hapo ndipo unahitaji kufika wakati ambapo unaanza unarudi kwa Mungu kwa kuomba, kwa kumwambia Bwana Mungu, twakuhitaji zaidi. Wahitaji kuomba sana na zaidi, uwe mtu wa kuomba na shukurani. Wengi wetu wafika mahali tunasahau kumshukuru Mungu baada ya Mungu kutendea, baada ya Mungu kutupigania, tunasahau kurudi na shukurani. Kwenye Biblia tumeona mmoja ambaye alifika wakati na Wakapokea uponyaji, walihitaji uponyaji, na baada ya kupokea uponyaji wakafika wakati ambapo mmoja peke yake ndiye alirudi. Mpaka Mungu anauliza, je, ni huyu peke yake ndiye alipokea uponyaji? Hamkuwa wengi? Kwa sababu Mungu alikuwa ana expect warudi kwake na shukurani. Asubuhi ya leo kile ambacho nahisi ni kuambia kwamba ni vema baada ya kutendewa, Mungu ameshakutendea, una muujiza, ni vizuri urudishe shukurani. Unatoa testimony. Mtu mmoja akasema kwamba ushuhuda ni wetu, muujiza ni wako na utukufu ni wake Mungu. Kwa hivyo ni vema turudi kwake Bwana, tumwambie Bwana, ndio twashukuru kwa ajili ya hili, na turudi hata na shukurani kwako kwamba umetendea. Baada ya Mungu kutendea, si wakati wa kulala tu na kusema nimepokea ushindi, Bwana amenitendea, niwache huyo Mungu. Kuna watu wanamtumia Mungu kama kikitu tu ambacho twamtumikia wakati ambapo tuko katika uhitaji, lakini yafaa wakati wote huo tuenende mbele zake Bwana, tumwambie Bwana shukurani. Baada ya kutendea, tuendelee kuomba. Kwa hivyo pray at all times. When things are okay, when things are bad, you need to pray. Ni maandiko yanasema pray at all times. Pray continually. Kwa hivyo tunahitaji kuzidi kuomba. Na zaidi pia tunahitaji kurudi kwake kwa shukurani. Shukurani za kinywa chetu na shukurani ya sadaka. Unafika mahali unasema Mungu umeniponya, Mungu umenitendea. Unachukua pale sadaka yako, unachukua pale unaenda kumwambia Bwana asante. Unachukua sadaka kumwambia Bwana vipi? Asante. Kwa hivyo popote pale ulipo, kwako wewe ambaye Bwana amekutendea, usikae tu hapo. Tapata kuendeleza zaidi kesho, lakini ni vema turudi kwake kwa shukurani. Wakati Mungu amekutendea, tuzidi kuomba. Pray when things are okay, pray when things are not okay. Tumwambie Bwana asante, tumshukuru kwa yote. Kwa hiyo popote pale ulipo, pia unaweza toa sadaka yako ya shukurani. Enda pale kanisani, omba, mshukuru kwa kinywa chako na pia mshukuru kwa matoleo yako. Kwa yule ambaye Mungu amekutendea kitu fulani, unaona kuna pahali Mungu amekupigania, wahitaji kutoa sadaka yako, basi wakati mzuri wa kutoa ndio huu. Enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, ni itakuwa vema zaidi. Pahala pa kutoa sadaka yako ya shukurani, ama unamwabudu Mungu na matoleo yako, unamwambia Bwana nakushukuru kwa yote. Nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza toa pale sadaka yako, support huduma hii, na zaidi pia toa sadaka ya shukurani. It is very biblical kutoa thanksgiving offering. Kwa hivyo toa pale sadaka yako ya shukurani na Mungu akutende wema. Nambari ya simu nirudie tena ni 0722 24 39 49. Na vile vile pia unaweza fika mahali ambapo wasema kwamba mimi ningependa kusupport ministry hii, ama pia niko na hitaji la maombi, ningependa uniombee, niko hivi napitia haya na yale, wahitaji tuombe kwa pamoja. Nambari ya simu ya kutumia ndio hiyo. Unaweza tumia either upige simu, SMS ama WhatsApp, na vile vile pia usipige late in the night, unapiga East African time ambapo ni mchana, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Zatumia nambari hiyo na Bwana akutende wema. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Na make sure umeclick notification bell, alama kengele iko pale chini. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Tupatane hapo kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Ni kwenye himizo asubuhi ya leo, na katika yote you need to pray continually. When things are okay, when things are not okay, tuzidi kuomba. Na Bwana ni mwaminifu, na vile vile pia tuwe watu wa shukrani mbele zake Mungu anapotutendea. God bless you, subscribe and bye bye.